Mtu akikufanyia ubaya ukamfanyia wema, unamuonyesha kwamba wewe ni jasiri kiasi gani. Chukua hiyo sentensi. Mtu akikufanyia ubaya, wewe ukamfanyia nini? Wema. Unamuonyesha ujasiri wa imani yako. Usikubali mtu akakuangusha katika ubaya kwa ubaya, bali simama katika nini? Wema juu ya ubaya.
Wema.
Maana ni ujasiri wa Mungu na upendo wa Mungu kutuonyesha wema katikati ya dhambi zetu. Na ndio maana anapotusamehe wengi tunasimama naye kwa sababu tunajua tumesamehewa kiasi gani. Katikati ya mabaya waonyeshe wema. Wema ni ujasiri wa imani. Unaonyesha kwamba we ni jasiri kiasi gani, sio mwoga. Ukionyesha ubaya unaonyesha kwamba naye ni mwoga kiasi gani. Na ndo kanuni ya Mungu aliye hai tunayemtumikia, anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Kwa sababu vita vyetu sio vya kwetu, ni vya kwake. Kazi yako ni kusimama kwenye nafasi yako. Unapoonyesha wema katikati ya ubaya, maana yake unamwambia chukua hii vita, pigana nayo. Ila unapoonyesha ubaya katikati ya ubaya, unamwambia usiingilie hii vita, mimi naweza. Na hautaweza, utaanguka tu. Ila ukionyesha wema, unamwambia Mungu, mimi naishi ndani ya pendo lako, maana pendo ni Mungu. Na ukisimama katikati ya wema, it does not matter wanakupiga vita kiasi gani. Wewe jua tu kazi yako kusimama, lakini pia wema na akili. Nimesemaje?
Wema na akili
Kwa sababu Biblia inasema muwe werevu kama nini? Wapole kama ua, lakini werevu kama nyoka.
kama nyoka.
Ukikutana naye, mimi nimekutana nao sana kwenye mlima maombi, ni kama vile wanajifanya kama hakuona, lakini msogelee, msogelee, hapo ndipo utakapojua hiyo sumu alionayo. Usionyeshe ubaya, ila tumia akili wakati unaonyesha wema. Hautaanguka kwenye hilo duka, hautaanguka hapo kazini, hautaanguka.
Amen. Amen. Amen.
Kuanguka ni nini? Kufukuzwa kazi. Kuanguka ni nini? Kufilisika. Kuanguka ni nini? Kupoteza wateja. Kuanguka ni nini? Kupata hasara. Bwana hataruhusu anguko lako.